What's up Tanzania? This is beautiful day and this is another day. E bwana, hii ni Sanuka Mdau episode ya 31. Tumekutana leo tena kwenye siku adhimu sana, na mada yangu ya leo au title yangu ya leo ni namna gani ambavyo unaweza ukajipangia malengo yako au kutengeneza malengo yako. Sasa kwa haraka haraka tu nianze kuelezea kwanza nini maana ya malengo. Kwa tafsiri fupi tu ya malengo ni namna ambavyo unaweza ukaipangilia mipango yako, ukafanya arrangement ya mipango yako katika ile njia iliyokuwa sahihi. So kwenye swala zima la malengo tunazungumzia mipango, arrangement ya maisha yako kwa ujumla. Sasa nimeamua nitoe Sanuka Mdau hii ya malengo kwa sababu tunaelekea kumaliza mwaka na tumebakiza almost mwezi mmoja. So huu mwezi mmoja tunaweza tukauhesabu ni mwezi ambao wa kujitafuta, ni mwezi wa kupanga malengo ili tutakapoingia kwenye mwaka ujao tuwe na malengo ambayo tutayafanikisha, kwa sababu miongoni mwa vijana wengi au miongoni mwa watu wengi tumekuwa tuna mipango mingi lakini haifanikiwi. Ni mipango ambayo inakuwa ni mipango lakini mipango hewa. So leo nitawasanua wadau wangu namna ambavyo unaweza ukapanga mipango yako na ikaenda vizuri na ukafanikisha mipango yako. Kitu kimoja au kitu cha pekee ambacho huwaga tunafeli watu wengi sana kwenye swala zima la kupanga malengo yako ni namna ambavyo tunakuwa tuna ule mpangilio wenyewe wa hayo malengo yenyewe. Na kwa nini tuwaga tunafeli? Ni kwa sababu tulio wengi sana huwa tuna mipango mikubwa, tunasahau mipango midogo midogo. Na siku zote hata matajiri wakubwa wanakuwa na mipango midogo midogo, kwa sababu mipango mikubwa inakuwepo ndani ya mipango midogo. Yani baada ya ile success, yani mafanikio ya mipango midogo, ndipo inapozaliwa mipango mikubwa. So tukiijali sana mipango midogo midogo, mara nyingi tutakuwa tunaweza kufanikisha mipango hata ile mipango yetu mikubwa mikubwa. So kwenye swala zima la mipango, tuwe na mipango midogo midogo kwanza, ili tuweze kufanikisha ile mipango yetu ambayo tunaihitaji ambayo ni mikubwa mikubwa. Kwa maana hiyo sasa tunatakiwa ndani utakapofika mwakani tarehe 1 mwezi wa kwanza, takiwa ujue mwaka huu ulikosea wapi kwenye swala zima la arrangement ya mipango yako na unasawazisha vipi, kwa sababu kila mmoja ana mipango yake. Siwezi kumuongelea kila mmoja sababu everyone ana mipango yake, ana maisha yake, ana vitu ambavyo anavihitaji kwenye maisha yake. Mwaka mmoja ni mkubwa sana kwenye kuupoteza hivi hivi. Unaweza ukanielewa hapo, mtu ambaye amekaa mwaka mzima na hajaingiza kitu, hajapata kitu chochote, ameishi tu kama alivyoishi mwaka jana. So si mbaya kwa sababu tumeishi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama tutavuka salama. So utakavyokuwa mwaka umebadilika, tujitahidi kuwa na mipango ambayo tutaimudu, mipango ambayo itakuwa ndani ya uwezo. Shida ni kwamba tunakuwa na mipango mingi ambayo haipo ndani ya uwezo. So tujitahidi kuwa na mipango ambayo iko ndani ya uwezo. Tukishakuwa na mipango ambayo itakayokuwa ndani ya uwezo, tutaweza kuiarrange vizuri na believe me, tutaweza kufika kwenye ile mipango ambayo tunahitaji. So tujitahidi mwakani huwe mwaka mzuri kwa watu wote, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Lakini pia tusisahau kumuomba sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia dunia yetu imekuwa ina mambo mengi sana, vikwazo vimekuwa vingi sana, kukwamishana kumekuwa kwingi sana, kurudishana nyuma kumekuwa kwingi sana. So mshike Mungu, muombe Mungu sana akujalie mipango yako ndani ya mwakani iweze kwenda vizuri inshallah. Wathamini sana wazazi wawili, mthamini Mwenyezi Mungu, ithamini dini yako, dini yoyote ile, dini ni dini tu, imradi kwamba tunayemwabudu ni Mungu mmoja. So tukae katika mipango yetu, Mwenyezi Mungu atusimamie inshallah, na wote ambao tunasikiliza hii video, Mwenyezi Mungu atatuongoza katika mipango ambayo iliyo ya kheri na atatuepusha na shari zote za mwakani. So tuishi humo. Hii ni Sanuka Mdau episode ya 31. Wewe mdau wangu, hii ni fursa kwako kuisikiliza, lakini ili uweze kupata video mbalimbali na update mbalimbali ambazo nakuwa naziposti, subscribe hapo, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Lakini pia hii ni video ambayo na imani imekupendeza, usiache kuilike, usiache kucomment chochote kile ambacho kitanipendeza mimi pia na watakaokuwa wanatizama. So usiache kunifuatilia kwenye channel yangu ya Decoration Master Sembe. Mambo ni mengi sana. Mwakani tunakuja na vitu vingi sana, tutakuwa tumeimprove kwenye mambo mengi sana, maana huu ulikuwa ni mwanzo tu wa kuendesha hii channel, lakini sasa hivi tuna Tunaweza kusema tuna experience kubwa sana ya kuendesha YouTube channel. So mambo ni mengi, mazuri ni mengi, ya kujifunza ni mengi. Usiache kusubscribe mdau wangu. What's up?